Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Tukio tutakalo kwenda kujadili leo ni kuhusu kupigwa risasi kwa afisa wa jeshi la polisi nchini Uganda, Afande Muhamad Kirumira, tukio ambalo limetokea usiku wa Jumamosi akiwa anatoka hotelini na abiria wa kike na amepigwa risasi karibu kabisa na nyumbani kwake. Istambuli, unazungumzaje tukio hili la huyu afisa wa polisi kupigwa risasi?
Kwanza tuseme tu kwamba Kamanda Kirumira ni polisi ambaye wanasema kwamba alikuwa ni kipenzi cha watu na alikuwa ni kipenzi pia kwa vyombo vya habari na alikuwa anatetea sana wanyonge au wanaofanyiwa dhuluma. Kwa hapa nyumbani tunaweza kumfananisha na askari mmoja zamani alikuwepo hapa, alikuwa anaitwa Mkama Sharp. Askari mmoja alikuwa na mwili mdogo lakini alikuwa anapendwa sana na watu raia wema na alikuwa anachukiwa sana na watenda maovu. Kwa hiyo huyu kamanda kwa kusema kweli, kitu ambacho kimenishangaza au kinashangaza wengi ni kwamba alipigwa risasi eneo lile lile ambalo Bobi Wine alikamatiwa au alifanywa ndivyo sivyo na askari. Ni kitu ambacho sasa watu wanaunganisha na wanasema kwamba huyu kamanda na Bobi Wine walikuwa ni marafiki. Sasa hivi karibuni wanasema kwamba kuna kesi iliwahi kutokea pale Uganda na waandishi walizuiwa, lakini yeye akiwa kamanda wa polisi kwenye wilaya ile maeneo yale ya Bulega, akaamuru wale waandishi waingie mle ndani, kitendo ambacho kiliwaudhi sana baadhi ya viongozi wa vyombo vya dola. Kwa hiyo kupigwa kwake risasi kwa kusema kweli kumeleta gumzo kwenye mitandao. Tukiangalia kwenye mitandao ni tukio ambalo limeshtua pale nchini Uganda.
Katika eneo alilopigiwa risasi Istambuli, miezi miwili iliyopita, afisa mwingine, mwanasiasa mwingine ambaye ni mbunge wa Arua Ibrahim Abiriga pia alipigwa risasi. Lakini tukio hili la kupigwa risasi na kufa yeye na mtu ambaye alikuwa naye ndani ya gari linakuja siku chache baada ya mwanasiasa mwingine Bobi Wine Robert Kyagulanyi kukamatwa, kuteswa na baadaye kuumizwa vibaya na watu wanaodaiwa kwamba ni wanajeshi. Mpaka hivi sasa yupo katika matibabu nje ya nchi. Matukio haya sasa yanatoa picha gani?
Kwa ujumla nimesoma kwenye vyombo vya habari kwamba mara baada ya askari huyu kupigwa risasi kuuawa, Rais Yoweri Museveni alikwenda kutembelea nyumbani, nafikiri kufariji. Lakini pia mtakumbuka watazamaji kwamba hata Bobi Wine baada ya kuteswa sana, Rais Museveni akatoa taarifa kwamba hakuna kitu kama kile. Lakini nafikiri baadaye, sijajua kama alipotoshwa au vipi, lakini baadaye akatoa amri kwamba wale wote waliofanya kitendo kile wakamatwe. Kwa hiyo hii inaashiria tu kwamba hasa hii la huyu askari, inasemekana kwamba waliompiga risasi walikuwa kwenye pikipiki, yani bodaboda hizi. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba kuna tatizo ama la wahalifu au watu ambao walikuwa hawapendi kazi nzuri ya kamanda huyu. Kwa hiyo wakaona kwamba ni moja ya vikwazo wao. Kwa hiyo wakaamua kwamba labda ili kuondoa kikwazo kile ni kumuua, kitu ambacho nafikiri hakitasaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kusema kweli tusubiri uchunguzi wa askari wa Kenya, kwa sababu naibu mkurugenzi wa upelelezi Bwana Martin Ochola anasema kwamba tayari keshapeleka makachero 50 eneo hilo kufanya upelelezi kuhusiana na tukio hili baya. Kwa hiyo tusubiri uchunguzi, nafikiri polisi watabaini mambo.
Kamanda huyo alikuwa na malengo ya kuingia katika siasa na kugombea katika uchaguzi mkuu wa Uganda unaotarajiwa kufanyika mwaka 2021. Lakini pia akiwa katika jeshi la polisi mara kwa mara amekuwa na misigano hapa na pale na wenzake wakimuona kama ni msaliti, tutumie lugha hiyo, wenzake wanamuona kama ni msaliti, lakini mwenyewe alikuwa anadai kwamba yeye ni mtetezi wa haki za binadamu, na ndio maana mara nyingi alikuwa anakwenda tofauti na askari wenzake kwa lengo la kuwatetea wananchi. Unafikiri nini kimesababisha kifo chake?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba kamanda huyu tunamfananisha na Mkama Sharp hapa kwetu, ambaye alishafariki naye. Ni kwamba watu wale ambao wanataka kusimama kwenye mstari Mara nyingi sana hasa wahalifu huwa hawawapendi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba inawezekana kifo chake au kupigwa kwake risasi kunahusiana kabisa na yale makatazo ambayo alikuwa anayazuia, ambayo yalikuwa yanawasaidia wananchi na baadhi ya watu ambao walikuwa wananufaika na vile vitendo vibaya, wakaona kwamba labda dawa pekee ni kumuondoa huyu bwana, huyu kamanda, ili waendelee na mipango yao. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kusubiri kama nilivyosema kwamba kuna makachero sasa hivi karibu 50 wako maeneo yale. Kwa vyovyote vile polisi watagundua kwamba nini hasa malengo au nia ya waliomuua kamanda huyu.
Mungu alaze roho ya marehemu Kamanda Muhamad Kirumira mahali pema peponi. Amin. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada katika uchambuzi. Kumbuka ulikuwa nami Aziz Hashim nikiwa na mchambuzi wetu Elvan Istambuli, na kurejesha kwake Felista Masaya aliyoko studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.